Happy birthday to you. May the good Lord bless you. Sickness will never come near you. In Jesus' name, may I do pray for you. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. Sickness will never come near you. In Jesus' name, may I do pray for you. Oh, may your dreams come true. Favor, joy could always stay with you. You will grow to see your children and their children. In Jesus' name, may I did pray for you. Oh, may your dreams come true. Favor and joy will always stay with you. You will grow to see your children and their children. In Jesus' name, me I did pray for you. Me I did pray for you. Amen, amen. Men and women go pray for you. Amen, amen. Your bank account's not back. Amen, amen. In Jesus' name. Amen, amen. Me I did pray for you. Amen, amen. Men and women go favor you. Amen, amen. Your bank account's not back. Amen, amen. In Jesus' name. Amen, amen. Oh, may your dreams come true. Favor, joy could always stay with you. You will grow to see your children and their children. In Jesus' name, me I did pray for you. I did pray for you.
Nyinyi wenyewe kumbe hamwijui.
Tutaimba pole pole. Tutangoja chorus. Mbona mko pare? Time ya nyimbo jamani. Sasa angalia, mwache Brenda
Tunataka Brenda ingie.
Wazazi ndugu wakafurahia na kukuimbia happy birthday. Mama yetu Brenda Kiragu, Mpenda watu, mpenda maendeleo.
Mwelekezi, mwalimu mwenye na hekima, twakuombea kwa Mola wetu mwema, akulinde vyema, akupe maisha mema. Mama yetu ringa ringa.
Hata na Jeremi wanakuombea mema. Kuwa mama kwetu sote. Wewe. Hapo sasa.
Producer Mozenga.
Turingaringa, wewe ni dhahabu, tunasherehekea kuzaliwa kwako. Sekirabu, wewe hata na Jeremi wanakuombea mema, wewe marefu kuwa mama wema kwetu sote. Wewe kuwa mama mwema kwetu sote.
Akupe maisha mema. Mama yetu ringa.
Tangazo, tangazo. Mama yetu ringa ringa. Wewe ni dhahabu. Hapo ndo chorus. Mama yetu ringa ringa. Wewe ni dhahabu. Kingine kiragu akinataja mwawajua. Mbona mwanibwaga? Mbona mwanibwaga? Sawa. Kwa hivyo Linda.
Mwelekezi, mwalimu mwenye na hekima, twakuombea kwa Mola wetu mwema, akulinde vyema, akupe maisha mema.
Fantasizing this event and I began to pray. Yani nimeomba yangu yote, si ndio? Some people wanapanga such sherehes, walikuwa gari nne wakabaki gari tatu. Kweli ama urongo? Yeah, we have used the same roads ambazo our beloved one wamepotea, lakini sisi Mungu ametuajalia. I really missed this moment. So, mimi hata watu wananiambia kuleni lunch, wakina Jose hawajafika. Sijui kuleni lunch. Mimi yani nilikuwa natamani tufike sote kama hivi, ilikuwa ni tamanio langu. I know we may be having some few friends pia, Kasena na Linet, which tunaomba Mungu kama watawezewa watatu azikwe, lakini niwe hapa na nyinyi, si ndio? Because we were trying to postpone this, tena nikafiliwa tena, so next week bado kwetu na nazika, so nikaona wacha nijaribu, nimekesha kule na pia haya yafanyike kwa wema, si ni sawa? Kwa hivyo, na si kwamba eti mimi ni muhimu sana, hapana. I felt my presence would mean something here, lakini si kwamba eti ilikuwa haiwezi kufanyika, ilikuwa yaweza. Mimi ni kidogo sana, si ndio? Lakini kuwa mimi hapa wanipa mimi mwenyewe furaha, ni sawa. Kwa hivyo naomba Josephine tuombee, alafu baadaye tutaendelea kwa haraka kidogo tule keki. Na pia sikufungii, pray mama. If you're in the spirit, if you want to talk in tongues, talk. Because mambo ya Mungu hayafungiwi, si ndio? Mtu yeza feel I want to pray. Pray mama, because we really need the prayers. Kama hatuwezi kumshukuru Mungu sahi, mimi sijui huwa yashukuriwa saa ngapi. Because to me this is already a miracle. Haya, karibu dada mkubwa Josephine, karibu.
Tuamini na kuomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, zienee nyoyo za waamini wako, watie mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima na faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu Mtakatifu na mwenye enzi, tunakushukuru Mfalme, maana wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa na kusifiwa mpaka milele. Baba mwema, tazama tumefika mahali hapa, tunazidi kushukuru na kusema ni asante. Sio kwamba sisi ni wema machoni mwako, bali tunazidi kuomba msamaha. Wote ambao tumeweza kukosea, tumeweza kunena, tunazidi tunaomba uweze kutusamehe Mfalme wa ajabu. Baba, tunazidi kabidhi shughuli hii mkononi mwako Baba mwema, maana bila wewe sisi hatuwezi. Tunahitaji tu msaada wako. Tunaomba Roho Mtakatifu azidi kutawala na kutuongoza. Ndani yako tunazidi kuweza katika mahali hapa, ili tukaweze kufanya vizuri, tukaweze kushukuru na kusema ni asante. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante Josephine. So nilikuwa naomba, I think kwa haraka kabla tukate hii keki, I'll start from here. Jitambulishe, naitwa Milly, kwa sababu pengine wengine hatujuani, ama pengine sote wengine hatujuani. Ni muhimu sema jina lako. And leo ni ile siku ya
Brenda.
nikisema Brenda mwasema at 40. Brenda at 40. Brenda at 40. Kwa hivyo wasema
You know, she knows you in and out. Like she knows everything. But there's one thing she always promises me. Mama, unachoniambia ni changu na ni chako.
Yeah.
And there's one thing she has always taught me. Brenda has taught me never to give up. Sometimes huwa namwambia Brenda hili, ananiambia mama tuombe. Na anapenda kuomba. Ataomba, I don't know for what, where she gets the strength, but she has taught me the power of prayer.
Amen.
Brenda, thank you so much. You are a daughter that we can never ask for more. Brenda, you are one in a million. That is what I will tell you. A standing ovation is not even a quarter, it's not even a drop of who you are in this life. You are more than that. You are a blessing. And today, God gave me the authority with my husband to be your guardian parent. Every blessing I proclaim today, Brenda, I pray that God will grant it according to his will.
In Jesus.
May you age gracefully, healthy, and strong
Amen.
Amen.
to see your children's children, children.
Amen.
May God give you the love that you need so that you will spread it every day the way you spread it.
Amen.
May God give you a big heart so that you will accommodate each and every one.
Amen.
May poverty never know your generation.
Amen.
Oh,
In Jesus' name.
May wealthiness Be part of you for the rest of your life and your generation.
Amen.
May you live to be remembered just like Abraham, Isaac, and Jacob. May your name never fade in this world, for the greater glory of God.
Amen.
And I proclaim this through the authority that God gave me with Moses to be your guardian parent together with Kiragu. And may your generation live to tell of this day forever and ever.
Yes. Amen.
And to add on that,
And we love you so much.
Yes.
from the song, Brenda wewe ni
Yes.
Dhahabu.
from that, everything that Brenda touches turns to gold.
Mm.
Amen.
Amen.
She never fails in everything.
Amen. Yes.
Kabisa. That's the power she has.
Yeah.
And I thank God for that, Brenda.
Yeah.
My beautiful daughter.
Oh yes.
Huwa yeye mwenyewe yuajiita daddy's girl. And I think that is what she is.
Sawa.
But there is one incident I want to say. Ile wakati nimekuwa na function, it was chaotic. Maybe Maureen peke yake hapa ndiye anajua. But alifika nyumbani, this one you didn't know, chakula ilikuwa imeisha usiku. Tulifika pale, I got scared. Brenda aliniambia mimi na Moses, mama, kama niko hapa kila mtu atakula. And I will say today, just like what Jesus did, Brenda went to the kitchen. I don't know what she did. I don't know how she managed. Brenda, kila mtu alikula hakula. Maureen, kila mtu alikula hakula. I don't, mpaka Maureen alifika mahali mlikula hamkula.
Tuulize sisi tulikula ama tukula? Tulikula.
Maureen alifika mahali nikamwambia Maureen, nenda waambie watu sasa hivi. Akaniambia Ruth, hiyo neno siwezi tamka, fanyeni vile. Si hivyo ndio ulisema. But Brenda went to the kitchen and did something. I don't know what she did, but everybody had food. Brenda, to us, you are not just Brenda. You are something else. I cannot describe what you are, but I know you are something greater than what you think you are. You have every, every effort, and I bless you today.
Amen.
Amen.
Thank you. We can get it.
Mama naye pia
Ongeza kidogo Linda.
Hebu asema keki ni ndogo.
Nasema ni ndogo.
Ilikuwa
Ilikuwa ndogo.
ghorofa 4. 40.
40 ilikuwa ni ile. Kevo, better days are ahead. Better days are ahead.
Hamkunihusisha maplani yenyewe.
Na kweli pole.
Muhusishe basi.
Tumemdelete Kevo.
Nakwambia.
Kevo wajitoa, sema ukweli.
Kevu ulikuwa umpatie wimbo Brenda aimbe.
Mpaka tulilabel mbuzi na wewe. Big cake.
Kameri. Maureen. Wacha Kameri amlishe wa kwanza.
Niko sawa ati.
Kameri wa leo ndio Kiragu.
Ah, njoo Kameri.
Sahani ziko chache.
Naomba Mili, naomba niongeze sahani mama. Yes.
Mimi ndo mwenye birthday wa
On behalf of Kiragu.
Kiragu angenipa kubwa hiyo. He's a gentleman of sense.
Kama kitu anakuwa ataitoa nao.
Angenipa chocolate.
Amlishe basi mumeo. Mumeo sasa.
Picha imetoka. Yaani unataka kuwa manda. Wewe ndo wanunulia digestive. Sasa ni wakati.
Ringa.
Dhahabu.
Sote tunasherehekea kuzaliwa kwako, mumeo mzee Kiragu akombea mema,
Cecil hata na Jeremy wanakuombea mema, maisha marefu, uzidi kuwa mama mwema kwetu sote. Hapo hapo. Tunakutakia heri njema kuzaliwa, au sio?
Yes, good people, it's time to eat the cake.
Yeah.
Ole, Kevo, gari, nasikia.
Haya, twendeni, twendeni. Huyu naye ameharibu. Manu tena. Manu vipi kutulia?
Haya, kila mtu
Kila mtu ako na pombe. Kila mtu ako na pombe.
Below the belly, across the nipples, smooch those nipples, smooch those nipples, now swagger that bugger.
Ati?
Almost tunasimama penye mziki utasimamia, you just stop there. Sawa sawa. Haya, twende kazi DJ.
Nishasimama.
There's something tutakufanya. Sawa.
Alafu ona.
Kama just 2 seconds, eh?
There's a gap, there's a very big gap in this circle.
Hiyo gap ndio inafanya hata we can't do what we want.
Hata tuzunguke hapa.
Ah, hapo tuko sawa, I just want everybody huko.
Okay.
Tukisimama wewe peke yako ndio utakuja hapa.
Sawa.
Ah.
Haya.
Sawa.
Wengine washakunywa pombe, tumuongee basi.
You want to toast, eh?
We want to toast.
Don't drink anything.
Leta pombe.
Ni like, yani you are just trying to wake up kwanza.
Okay.
Haya, twende DJ.
Hey. You are too congested there.
The gapping, the gapping.
Across the nipples, smooch those nipples, smooch those nipples.
Birthday girl, karibu hapa. MC ako wapi? Where is the other MC? Sawa sawa.
Maureen. Mama hapo pale mziko wa kuzimia simama hapo. Simama hapo hapo.
So
Mziki unizimia kwa giza, sije nikaharibiwa.
kila mtu ako settled.
Yes.
So you're having a good time?
Yes.
Ndio tunaanza, sio?
Yes.
So birthday girl, you know today is your day. And you know they say life begins at 40.
Yes.
Sasa ndio umeanza mama. Sasa sherehe yenye nafaa kupiga sasa hivi mpaka 60.
Okay.
Yani full 60. I hope pia akifikisha 60
Tutakuwa kwa retirement home yake kufanya the same thing we are doing.
Amen.
Sio?
Yes.
Na from your testimonies, leo tumeshajua boss lady ni nani?
Nani?
Tumeshajua boss lady ni nani?
Ni nani?
So boss lady, As you are entering your youth phase, sasa ile Gen Z sisi sasa.
Boss ni mmoja.
Hata you are the only Gen Z today, you can see.
Sawa, sawa, sawa.
So I'd propose we raise our glasses. Whatever you have. And speak something positive. Kwanza kutoka kwako. Kwanza ukuwe sawa.
Sawa.
Ukikuwa sawa sasa ndio unaweza uishia yeye akuwe sawa.
Sawa.
So I'm celebrating you guys. Kufika hapa si mchezo, sio?
Yes.
And tushukuru Mungu pia, a lot of people maybe hawakuona leo, lakini sisi tumeona.
Tumeona.
Na tena tumshukuru Mungu zaidi kwa sababu birthday girl ameona hisi. Na alafu nyinyi pia si marafiki wa pombe tu. Nyinyi pia ni marafiki wa kanisa.
Wa kanisa.
Sema mtu mmoja ama watu wawili wamekusanyika kwa jina la Mungu, hiyo ni nini?
Mungu yuko
Yuko ndani.
So, pia tuko kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Na sasa hii tunataka kufungulia pombe officially. Na ukikaa mahali popote mtu akunywi pombe, make sure birthday girl anakunywa pombe.
Anakunywa pombe.
Leo tunataka birthday girl akuwe wasted.
Azime.
Completely, yes.
Na kuna tena bonge la surprise tutampiga baadaye. So nikikwambia kuna ka surprise katakuja baadaye tuwashtua, mnajifanya pia nyinyi hamjui chochote.
Chochote.
Na si mtabarikiwa.
Wacha gesi hiyo pia.
Amjui.
DJ, tuambie Na officially ufungulie sherehe.
Wacha gesi.
Sherehe.
Alafu ukimaliza MC ako wapi?
Ni wewe.
This lady MC.
Ndio huyo.
Au ni wa mchana wewe ni usiku.
Sawa. So we raise our glasses to success.
Yes.
To more money. To more life. To more birthdays. To more clothing mpya mpya kwa sherehe mingi. Tunasema hatutakutana kwa matanga, tutakutana kwa sherehe. Na Mungu atawarudisha pia penye tumetoka vizuri. Vizuri. Kwa sababu nyinyi wote mnaamini Mungu, sio? Tutakupigia hapo gospel moja fire. Tufungue sherehe.
14.
Mkono wake Bwana.
Tumeona mkono wake Bwana, birthday girl amesema.
So having said that, sijui kama kuna mtu yote ako na kitu yote ya kusema ama kuna mtu yote anapinga hii birthday ya boss lady.
Mkono wake Bwana.
Simshaiona.
Tuone kwa vitendo.
So as I finish talking, we cheers, then we drink to the birthday girl, sio?
Yes.
With all pleasure.
Thank you.
14 supu. 14 bora. Tukembeshe.
DJ!
Tupate mabwana. Mkaza Kevo. Umesema tumo nini?
Sex. Akishafika of course.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha, ukisema umetenda.
Wimbo mbili alafu sasa mnaweza fanya kitu mtaka ingine, sawa?
Maisha Israeli, uliwavusha, ukawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa yote. Unajua
Dereva.
makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana.
Wapi nduru ya mkombozi?